Jamani, mimi utaniua mimi.
Vipi tena?
Mimi utaniua. Watanzania naombeni msamaha. Sikujua kwanza hapo, unajua hata bodi ya ligi na TFF mnatuwekeaje kwanza Mnyakyusa? Mnatuwekeaje refa Mnyakyusa? Refa Mnyakyusa anaenda kuchezesha game ya Simba na Yanga kweli? Mnategemea nini? Tunajenga au tunabomoa?
Uchebe, matokeo yamekuumiza.
Simba tayari kuharibu brand yangu wa Tanzania. Mimi najua nimetunza ndevu zangu kwa gharama nyingi sana, na ndio maana niliwaambia kwamba niko tayari ndevu zangu zinyolewe endapo Simba akipata matokeo kwa Tabora. Lakini sasa kinachokuja kutokea naona ya kuuma mimi ananiumiza mimi.
Minong'ono ilikuwa mingi kwamba bonus iliyotoka wapo waliopo nyuma yake na wengine walikuwa wanaenda mbali kusema kwamba ni Young Africans. Ili wewe unalipokeaje?
Sisi Yanga tukuweka bonus pale. Aliyeweka bonus ni mkuu wa mkoa mwenyewe. Mkuu wa mkoa mwenyewe ndo aliweka bonus. Umeona, kuhamasisha timu yake ya mkoa kuhakikisha inapata matokeo. Yote kwa yote. Nashindwa.
Kinachokuuma ni nini hasa?
Kinachoniumiza unajua, kunyolewa ndevu zangu. Hizi ndevu mimi nazipenda. Yaani ukiachana na mapenzi ya Yanga, kitu ninachokifuata kukipenda mimi ni ndevu zangu. Ni ndevu zangu, ndevu zangu mimi nazipenda sana. Umeona? Na ndio maana nilikuwa naweka kitu ambacho nakipenda. Na niliamini kabisa leo Tabora anaenda kumfunga Simba kwa sababu ametoka kunifunga mimi mara goli 3-1, ambaye ni bingwa mara 3 mfululizo, na nimeweza kutetea ubingwa mara 30, mara 30, naenda kutafuta 31. Kwa hiyo nilikuwa na imani kubwa kama amenipiga mimi, amempiga Azam, ambaye Azam amenifunga mimi, na yeye Tabora pia amenifunga. Kwa hiyo nilikuwa naamini kabisa, anaenda kupata matokeo. Lakini mimi nataka niseme hii game kabisa aliyeharibu yule refa Mnyakyusa. Yule refa Mnyakyusa ameharibu dakika za mwanzo kabisa. Dakika za mwanzo.
Kwenye lipi hasa? Kwenye lipi ambalo umeona
Ukiangalia goli la kwanza lilivyopatikana, analifunga yule Ateba. Ule mpira akata na receive, aliokita mguu. Umeona alivyokita mguu yule beki yule wa
mguu ulikita ardhini au kwenye mguu wa mchezaji wa
mguu wa mchezaji wa Tabora yule beki, na yule beki alidondoka na yeye akapata control mpira akapiga likawa goli. Goli la pili, umeelewa? Refa amekuja kusema ni penalty. Endapo ukiangalia yule mchezaji wa Simba, umenielewa? Yule nani, goli la pili yeye mwenyewe Ateba, inaenda kupatikana penalty. Yule mchezaji wa Tabora alikuwa hajajihusisha na tukio lolote. Hajajihusisha na tukio.